Naam, jambo na karibu tena katika YouTube channel yetu Presenter Ricardo Rose, na story ambayo tuko nayo siku ya leo ni story kuhusu EP yake msanii Harmonize ambaye ni CEO pale Konde Gang Record Label. Kuna EP ya takriban ngoma saba ambayo Harmonize ametangaza kuwa wakati wowote kutoka sasa atakuwa anaweza kuiachia katika masoko ya kuuzia miziki. Tukianza na wimbo wa kwanza ambao unaitwa Side. Side ni wimbo ambao Harmonize ameweza kudediketia msichana, mtoto ambaye anampenda zaidi, ijapokuwa huyo mtoto yupo na mpenzi mwingine. Harmonize anasema kwamba anataka tu akuwe ni mchepuko wake ama ukipenda side chick katika lugha ya Kimombo. Song number 2 ni wimbo ambao ameweza kufisha mzee mzima Burna Boy kutokea kule sehemu za Nigeria, taifa ambalo lina wasanii wazuri wakubwa, na Burna Boy akiwa ni mojawapo wasanii ambao wanatesa sana Afrika nzima pamoja na dunia nzima kwa jumla. Tumeweza kumwona Burna Boy akiweza kufanya show za kustaajabisha, show katika kumbi kubwa sana hasa kule Marekani, na hii imeweza kumpa fursa ama Harmonize ameweza kupata fursa nzuri ya kuweza kufanya ngoma na yeye. Alafu wimbo nambari 3 unaitwa Kome featuring Rema the Mr Countdown mwenyewe. Hii ni ngoma ambayo watu wengi vilevile wanaweza kungoja kuona chemistry ya Harmonize na Rema ni ipi, ila tunatarajia itakuwa ni vizuri. Ngoma nne ni inaitwa Stress ambayo Harmonize ameweza kumfeature msanii kwa jina Boy Spice. Boy Spice ni msanii pia vilevile ambaye anafanya vizuri sana katika bodi za muziki na pia masoko ya kuuzia muziki. Nambari 5 unaweza kushirikisha wimbo kwa jina la Space, ama unaweza kumshirikisha msanii kwa jina Nicki Minaj. Nicki Minaj ambaye sasa hivi ako katika mahusiano na Quavo. Aha, ako katika mahusiano na Quavo na vile vile msanii mzuri sana katika ikifika ni upande wa kuweza kuandika mashairi na nyimbo za pande zote, nikimaanisha nyimbo za blues na nyimbo za kawaida vile vile. Wimbo nambari 6 ni wimbo kwa jina ya A Long While ambao ni single, ama unaweza meza tu kuweza kufanya yeye peke yake. Alafu wimbo wa nambari 7 ni Say How Much, vile vile ni single. Kwa hivyo nikiangalia hii EP yake Harmonize imeweza kuwa na nyimbo takriban 7 ikiwemo kolabo 4 na singles ngapi? Singles zilikuwa ni 3. Kolabo ni ile inayomshirikisha Burna Boy. Namba 2 ni ile anayemshirikisha msanii Rema, alafu namba 3 ni ile ambayo ameweza kumshirikisha Spice, kisha 4 ni ile ambayo ameweza kumshirikisha msanii Nicki Minaj. Tukiangalia vizuri ni kwamba Harmonize ameweza kuinvest sana katika soko la Kinigeria, hasa ikitazama kwamba takriban wasanii watatu kwa wanne wanaweza kutokea kule sehemu za Nigeria ama ukipenda West Africa, ikimaanisha kwamba Harmonize katika soko la Eastern Africa ameweza kufanya vizuri zaidi, hasa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na vile vile kule Burundi. Lakini katika hii EP yake ameweza kuinvest sana time yake katika kufanya ngoma na wasanii kutoka Afrika, Northern Africa. Kwa hivyo iwapo hujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha kama unafanya hivyo, sababu ni story nyingi sana ambazo zitakuwa tunakudondoshea punde tu zinapojiri. Kumbuka kwamba presenter Ricardo Reyes, sisi ndo makao makuu ya taarifa za kuweza kupendeza ama ukipenda entertainment stories. Side na kupenda calm, stress, space, a long while, say how much ndizo nyimbo katika hii.